Mpendwa msikilizaji wa kipindi chako pendwa cha Kesha la Asubuhi, Baba yetu anajali. Baki nasi, fungua moyo wako. Usisahau kusubscribe na kusambaza kwa wengine. Mungu akubariki.
Nena rohoni Yesu, nena kwa upole, sema kwangu kwa pendo, huachwi upweke. Fungua moyo wangu, nisikie mara, jaza roho na sifa, sifa zako Bwana.
Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke.
Karibu katika Kesha la Asubuhi la Juni 5. Somo lisemalo watu wenye furaha ya juu kabisa. Hebu na tuombe. Baba wa mbinguni, asante kwa siku nyingine uliotupatia. Tunapokwenda kutafakari maneno yako, tunaomba uwe pamoja nasi. Tunaomba yote kwa jina Yesu Kristo, amina. Utanijulisha njia ya uzima. Mbele za uso wako ziko furaha tele, na katika mkono wako wa kuume mna mema ya milele. Zaburi 16 mstari wa 11. Usifikiri kwamba unapotembea na Yesu lazima utembee katika kivuli. Watu wenye furaha zaidi duniani ni wale wanaomwamini Yesu na kuzishika amri zake kwa furaha. Kutoka kwenye maisha ya wale wanaomfuata, wahaka na kutoridhika huondoshwa. Wanaweza kukabiliana na majaribu na matatizo, lakini maisha yao yamejawa furaha, kwa maana Yesu hutembea kando yao na kuwepo kwake huifanya njia kuwa angavu. Unapoamka asubuhi, amka ukimsifu Mungu midomoni mwako, na unapokwenda kazini, nenda ukimwomba Mungu akusaidie. Subiria jani kutoka kwenye mti wa uzima. Hili litakutuliza na kukuburudisha, ikiujaza moyo wako kwa amani na furaha. Kaza fikra zako kwa Mwokozi. Jitenge mbali na kukuru kakara za ulimwengu na kisha uketi chini ya uvuli wa Kristo. Kisha katikati ya ghasia za mahangaiko na mapambano ya kila siku, nguvu zako zitarejeshwa upya. Ni muhimu sana kwetu kuketi chini wakati fulani na kufikiria jinsi Mwokozi alivyoshuka kutoka mbinguni, kutoka kwenye kiti cha enzi cha Mungu, ili kuonesha kile ambacho wanadamu wanaweza kuwa ikiwa wataunganisha udhaifu wao katika uweza wake. Tukiwa tumepata nguvu mpya kwa kufanya ushirika pamoja na Mungu, tunaweza kutembea njiani mwetu tukiwa na furaha, huku tukimsifu yeye kwa kutupatia fursa ya kuleta miale ya jua ya upendo wa Yesu katika maisha ya wale tunaokutana nao. Mungu wa mbinguni anangoja kushirikiana na vyombo vya kibinadamu ili ulimwengu uweze kuona vile ambavyo wanadamu wanaweza kuwa kupitia kwa muunganiko pamoja na Mungu. Wale ambao wanaweka wakfu mwili, nafsi na roho katika utumishi wa Mungu daima watapokea karama mpya ya nguvu za kimwili, kiakili na kiroho. Ruzuku zisizoisha za mbinguni ni kwa ajili yao. Yesu anawapatia uzima wa maisha yake.
Roho Mtakatifu huweka nguvu zake za juu zaidi ili kufanya kazi katika akili na moyo. Kwa njia ya neema tuliyopewa, tunaweza kupata ushindi ambao kwa sababu ya udhaifu wetu wa tabia na udogo wa imani zetu unaweza kuonekana kwetu kuwa hauwezekani. Kwa kila mtu ambaye anajitoa mwenyewe kwa Bwana kwa ajili ya huduma bila kuzuia chochote, anapewa nguvu kwa ajili ya kupata matokeo yasiyo na kipimo. Na huu ndio mwisho wa somo lisemalo Watu wenye furaha ya juu kabisa. Hebu na tuombe. Baba wa mbinguni, asante kwa somo zuri uliotupatia siku ya leo. Asante kutukumbusha kuwa furaha ya juu kabisa tunaweza kuipata tukiunganika na wewe. Tunaomba yote kwa jina la Yesu Kristo, amina.
Nena kama zamani ulipoitoa sheria takatifu, niweke pia nipate kutukuza wewe Mungu wangu, mapenzi yako tena daima kusifu.
Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke.
Kila siku nene vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo. Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi upweke.
Kila siku nene
Vile kwa upole, nong'oneza kwa upole, upole wa pendo.
Daima utashinda, uhuru ni wako. Nisikie maneno, huachwi